Kwanza nawashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kiujumla maandalizi yanakwenda vizuri. Timu imefanya mazoezi takribani siku zote hizi ambazo ilikuwa ni siku za mwanzo wa juma mpaka kufikia mwisho wa juma sasa ambapo tunakwenda kwenye mchezo. Mchezaji Tambwe Hamis hakuwa kwenye kikosi kwa muda mrefu, sasa anarejea baada ya kuwa amepona majeraha yake, na daktari ametufahamisha kwamba yuko fiti 100% tayari sasa kuanza kuitumikia timu. Kwa kiujumla wachezaji wengine wote wana hali nzuri, hatuna shaka yoyote. Ni mchezo muhimu, mchezo wa ligi ambao sisi tunahitaji matokeo. Tanzania Prisons ni timu nzuri, lakini mwisho wa siku dakika 90 huwa zinaamua mchezo na matokeo unayapata kulingana na maandalizi ambayo unakuwa umeyafanya, kwa maana ya mazoezi pia. Kwa sisi tumefanya mazoezi mazuri ya kutosha, programu za mwalimu zilikuwa nzuri kwa siku zote hizi. Kwa hiyo tunakwenda uwanjani sasa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunatafuta matokeo ili tutengeneze mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi. Sisi ni mabingwa, tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kushinda mchezo na kupata pointi tatu muhimu. Kiufundi mwalimu ameona kwamba kuna haja ya kwenda kufanya mazoezi Azam Complex ili kuweza kuzoea mazingira halisi ya uwanja, kwa sababu tunakwenda kucheza kwenye uwanja ambao pia hatujawahi kufanya mazoezi mara kwa mara, ingawa tumeshawahi kwenda kucheza na tumeshacheza mara nyingi kwenye uwanja huo, lakini kulikuwa kuna haja kubwa ya kufanya mazoezi ili kuweza kupata au kuzoea mazingira halisi ya uwanja. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, mwalimu alihitaji wachezaji waweze kujua mazingira ya uwanja, kuzoea, ili tuwe na mchezo mzuri siku ya kesho, kwa sababu mchezo unachezwa Azam Complex. Kwa hiyo haja kubwa ilikuwa ni hiyo. Hapana, hatuhofii Prison. Tumecheza na Prison michezo mingi na tumepata ushindi mara kadhaa. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba sisi tumeshinda mechi nyingi kuliko wao. Pengine hii ni nguvu nyingine ambayo sisi tuko nayo, kwa maana ya kwamba inaonyesha ukubwa wetu mbele ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote, japo nimesema kwamba Prison ni timu nzuri, huwezi kuibeza. Na siku zote mimi huwa nasema timu ambayo iko kwenye ligi ni timu nzuri. Hakuna timu ya kudharau kwenye ligi, kwa sababu kwenye mpira wa miguu hakuna timu ambayo inakuja uwanjani kwa ajili ya kupoteza mchezo au kwa ajili ya kutoa point kwa timu nyingine. Timu zote zinapambana, lakini kikubwa ni maandalizi ambayo unakuwa umeyafanya ndio yanakupa point tatu muhimu. Pengine bado si wakati sana wa kuzungumza swala la Donald Ngoma. Sasa hivi tuna focus kwenye mchezo, nia yetu ni kuona tunakuwa na mazingira mazuri ya utulivu, na pengine baada ya hapo sasa tunaweza kuzungumza, lakini kwa sasa nadhani si sahihi pia kuzungumza swala la Donald Ngoma mara kwa mara. Tuliache kwanza, tu focus kwenye mchezo. Muda wa kuzungumza ukifika tutazungumza. Hakuna vurugu yoyote kwenye klabu au kwenye taasisi. Kwenye taasisi kubwa kama Yanga, changamoto kutokea ni jambo ambalo lipo, si Yanga tu, ziko taasisi nyingi, lakini sentence fupi ambayo naweza kusema ni kwamba hakuna fujo wala ugomvi wowote kwenye Yanga, kila kitu kimetulia na tunakwenda kwenye mchezo siku ya kesho tukiwa pamoja. Na nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Yanga popote pale walipo wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusupport timu uwanjani, kwa sababu unapokuja uwanjani unakuwa unaisupport timu kwa kuishangilia na pia kuiongezea kipato kwa kupitia kiingilio ambacho unakuwa umetoa. Kwa hiyo huu ni wakati wao kuonyesha mapenzi yao ya dhati kwa timu yao, kuja uwanjani kuisupport, na wale ambao wako mbali na jiji la Dar es Salaam, basi dua na sala ni kitu muhimu kwa timu yao.
Na ndugu mtazamaji wa Global TV Online, huyo alikuwa ni msemaji mkuu wa Yanga Dismas Ten.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo.
Global TV Online, ulipo tupo mubashara.